Sio eh?
Bwana nashukuru sana. Bwana, tiketi 50 waandishi.
Umekabidhiwa. No longolongo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo ukiachia Mukoko na mtu mmoja pale chini ana clash juu ana Devela. Najim Musa.
Eh bwana, kiungo ya boli hiyo.
Alafu winga huko kulia na mtu mmoja mtaalamu wa kuchomekea Sizingeli. Alafu kushoto na mtu mmoja anaitwa Chasami. Alafu katikati na Messi wa Afrika. Nakosaje kuchukua mimi ushindi mapema?
Umemwona, hujamuona Prince Dube umemwona lakini
Mimi namwambia Alwatani milioni zile hazichenje 5,000 5,000 hazijaze. Bwana usinipe 10,000 10,000, nipe 5,000 5,000. Mapema tu. Goma likiisha tunachukua mzigo wetu watu wale.
Mwalimu anaongea sana Migoi Kisugu wakati hajui kama umeshusha mashine pia tumeziona pale katika ile treni mpya.
Kwanza kwa kipekee ni lazima nimshukuru.
Na tiketi zake hizi hapa kwanza naye.
Za kwako pia na wewe 50 zako kutoka kwa Alwatan Hamza.
Kwako hizi 50 hizi hapa.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Taji Alwatan Hamza, mtu kazi, man of the people, kwa kufanya kazi kubwa kwa kuonyesha tabasamu kwa watu wa Morogoro.
Sahihi.
Ametoa tiketi 50, lakini jana tukiwa kuna kipindi ameniambia nitatoa milioni 1 timu ambayo itayoshinda.
Itashinda.
Nimemwambia Dickson Job, leo sio mechi, leo ni vita. Sisi ni watoto wa maskini, tuna shida ya hela. Hiyo milioni 1 nimemwambia tajiri, usikae mbali, yule meneja wako akae pembeni yangu mimi. Baada ya first half tu ushamtia chuma 5, huyo mkoba na kaa nao mimi wa milioni 1.
Labda upo.
Nishamwambia tajiri, tajiri katika mambo kama ya
Ibrahim Bacca.
Baka na kutajwa wewe baka kwangu mimi.
serious, sikiliza, huyu kashaongea.
Ndio maana nakwambia atatoboa mbele ya Baka, ndio namuuliza.
Kashaongea yule. Nimemwambia tajiri, kwa sababu huyu yuko pembeni yangu mimi, usiende mbali. Kaa hapa, mimi nakaa hapa, manager hapa. Baada ya first half ashapigwa chuma 5, milioni 1 mkoba napewa mimi. Alafu namwambia Job, unaona mkoba huu? Mtu ashapigwa chuma 5. Sasa tunataka tuambie watu wa Morogoro. Sisi tuna wachezaji ambao wame verify na kafu, wana blue tick ya kafu. Narudia tena. Wachezaji wangu mimi kafu ndo anawajua, sio huyu. Ninamzungumzia Clatous Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka.
Acha bwana mwalimu.
Ni mfungaji namba 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika, mwenye ubongo mguuni. Yuko timu yangu mimi. Ni mfungaji wa pili mashindano ya kabingwa barani Afrika. Yuko timu yangu mimi. Unanielewa? Ninazungumza na Prince Dube, mwana mfalme.
Pumelelo. Toka Bulawayo.
Kawafunga Simba nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, kawafunga Yanga na vikombe 30. Yuko timu yangu mimi. Ninazungumza na Mudathir Yahya, The Greatest. Ndio mchezaji aliyefunga goli la mapema kuliko mchezaji yote duniani mwaka huu. Yuko timu yangu mimi.
Kwa hiyo stori za Mukoko hazikutishi.
She, Mukoko wenyewe Mazembe anaanzia benchi. Au mjunye. Tunazungumza na Prince Dube. Kafanyeni research Disemba 8 mwaka jana. Alikuwa anaongoza kwa ufungaji ni Prince Dube. Kama Dube angekuwepo leo, mpaka sasa hivi nasema top scorer wa ligi kuu angekuwa ni Dube. Sasa yule jitu liloshindikana liko timu yangu mimi linafunga magoli mpaka shule. Famasiala nini? Wacheza na Dube. Sasa tunaambiwa kazi ya Morogoro. Nimepewa tiketi 50 na taji la mtu kazi. Nitaenda kuwagaia, natakwenda kuwapa watu ambao wapate tabasamu. Kwa kipekee lazima taji nikushukuru. Yaani asikiliza basi.
Bwana, kwanza kabla kushukuru, ngoja.
Sasa
Umesikia?
Kabla kushukuru kuna jambo mimi niliweke sawa sawa.
Umesikia? Oya nisikie.
wewe mwalimu kaa huko. Wewe kaa pembeni, kaa pembeni.
Kuna jambo mimi lazima niweke sawa sawa.
Tajiri. Kaa pembeni. Tajiri. Unamziba tajiri.
Nitoe mguu wa kuku nisitoe? Nitakumanua.
Nani mimi niko vizuri.
Na hapa ipo.
Nitakumanua.
Niko vizuri.
Nitakumanua.
Lakini Jadu, mimi nitegemea ungemuuliza swali.
Wewe unanijua?
Anasema Light Dube angekuwa amemaliza, angekuwa mfungaji. Ungemuuliza kwani mfungaji bora kama nani? Muulize kama anaweza kujibu. Unamjibia sasa wewe ambao ujibu. Wewe tulia, sio mimi naongea na mimi.
Sasa umeniuliza mimi au umeniuliza nani?
Wewe unamjibia nani?
Mfungaji bora kawa nani?
Swali zuri sana, mfungaji bora anaitwa Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika.
Tukutane saa 10 inshallah.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri. Asante.
Asante sana.
Una mkaribishaje bwana ndugu Haji Manara? Bwana ni Wajina.
Huko tumeshatoka sasa.
Tuko sehemu gani kwanza?
Tupo sehemu ambayo tunazungumzia inakuwaje kuhusu kiti kile alicho Ally Kamwe na nani kuhusu kiti.
Chali Kamwe na
Mimi binafsi ni nazidi kusisitiza kwamba bwana yule mzee mwenye kliki anasema neno gani? Mwenye kliki. Kwa sababu unakuta mahake pengine kuna mzee mmoja yeye ndo neno lake anakuambia mahake pengine.
Kiswahili fasaha kweli hicho?
Ndo maana yake pengine.
Tamkaje?
Maana pengine sasa maana pengine unaweza kukuta labda watu wanalijadili kitofauti. Mtu anasema Haji anarudi kwenye kiti chake, sijui huyu anarudi anafanya hiki na hiki na hiki, na ndio maana mimi kwa haraka zaidi au watu wote wawili nawategemea na ninawataka. Sitamani kuona kama uongozi wa Yanga utaenda kumweka Haji aende akadili na yani kama hivi, yani badala ya Haji kudili yeye na wanachama, Haji akadili sasa kuizungumzia klabu. Hapana. Mimi huko sitaki kupajadili na namuomba Mwenyezi Mungu Haji apewe kitengo kinachohusiana na mashabiki. Kama akipata hiyo nafasi, binafsi nitakuwa mtu mmoja ambaye nitafurahi sana, kwa sababu Haji anaweza kujieleza. Haji ile nafasi ya kuwashawishi watu, kuwa influence watu waje waingie kuwa wanachama ambao hawakuwahi kufikiri, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Haji hilo jambo analiweza. Anaweza kuwaambia wanachama kwa maneno mazuri ambayo yeye anajua kabisa nikimwambia mtu hata aliyekata tamaa na Yanga. Maana nini? Maana pengine wengine walishakataga tamaa. Au sio bwana? Kwa hiyo kama wameshakata tamaa, inawezekana Haji Sunday uwezo wa kumsaidia mtu aliyekata tamaa. Na Haji ninaamini ni mtu ambaye anaweza akachukuliwa akapelekwa Muhimbili pale, hospitali ya taifa pale, akawekwa ndani pale, yeye akawekwa kwa ajili ya kuingia kwenye wodi ya watu ambao wamekata tamaa. Wakasema mimi bwana haitotokea, nikawa labda nani nikapona labda nini. Haji ana uwezo wa kukaa na wale wagonjwa akawashauri, akawaeleza, maana pengine wengine wangekata tamaa, alafu yeye angewashawishi kuwaambia kwamba hujafa. Haji ana uwezo pia hata wa kupelekwa vitani, mwanajeshi wetu kapigwa bomu kakatika, yani upande huku kwenda chini kumekatika, huku kupo, anaweza akamwambia hapana, ni vitu tu ambavyo Haji uwezo huo wa kushawishi anao. Kwa hiyo Ally Kamwe ile nafasi inamfaa na inampendeza sana. Haji hiyo nafasi ya Ali inamfaa, inampendeza sana. Lakini sasa kwa sababu wote tunawataka, Haji mpe majukumu mengine, Ali baba yake na Ahmed mpe majukumu mengine. Haji akadili na wanachama kuwashawishi waje wajiunge. Haji akikaa akieleza wanachama kwamba siku fulani nitaenda kutua Njombe, nataka watu wa Njombe watambue kabisa kwamba nakuja kwa ajili ya wao kuja kujisajili. Tuje kwenye uwanja wa mpira sehemu fulani, tunakuja kujisajili, utaratibu uje na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi El Bugatti nitakuwepo. Nina uhakika kabisa wanachama watakaojiunga na Yanga watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo sitaki tuweke mjadala kwamba Haji itakuwaje akija kurudi kwenye kiti chake. Hapana, mimi natamani kuona Haji anaenda kukaa sehemu ambako watu wanaweza wakavutwa kwa wingi zaidi. Maana pengine wengine wameshakata tamaa.
Tamaa. Ndio.
Yeah.
Bwana Mboto, tumalizie kwa sababu umetisha.